Na naamini kwamba unaendelea kupata taarifa hizi mbalimbali ama updates mbalimbali za kimichezo ambazo zinaendelea kuchukua nafasi kupitia hapa Dream Online TV, na tayari umeshakwisha kusubscribe, na kama bado hujafanya hivyo basi hakikisha unafanya hivyo ili kuhakikisha kwamba unakuwa sehemu ya wale wanaopata taarifa hizi kinaga ubaga bila kikwazo cha aina yoyote ile, ukiwa huko maeneo yoyote ama eneo lolote lile. Beki wa zamani wa Simba na aliyekuwa akisifika kwa kumwaga maji Zana Oumar Coulibaly ametamka maneno ambayo huenda yakamshtua Jonas Gerard Mkude, na najua unataka kufahamu ikoje hii. Karibu sana, kisha una subscribe, ungana nami tuambatane moja kwa moja mpaka mwisho nitakapokuwa nakamilisha story hii, na utakuwa umeelewa vizuri na utaacha maoni yako huku ukiwa unajua ambacho binafsi nimekuwa nimekiandaa binafsi hapa kukuletea na kuweza kufahamisha. Amemwambia kama dili la kiungo mkabaji wa AS Vita Mukoko Tonombe wa Simba na Simba litakamilika, ajipange kweli kweli, maana huyo ama huo ushindani sio mchezo. Simba inapambana kumshusha Tonombe, kuimarisha safu yao ya kiungo mchezaji, na mchezaji huyo pia anaweza nafasi ya ulinzi. Kama Simba watafanikiwa kumpata Tonombe, binafsi naona watakuwa wamepata mchezaji mzuri ambaye atakwenda kufanya kazi bora katika eneo la kiungo kwa kutimiza majukumu yake ipasavyo, amesema Zana Oumar Coulibaly ambaye kwa sasa yupo AS Vita, ingawa uwezekano wa kuondoka mwishoni mwa msimu huu ni mkubwa, ila kama atakuja kweli Simba, naona kutakuwa na mchuano mkali kati yake na Jonas Gerard Mkude ambaye naye anacheza katika kiwango bora, lakini binafsi naamini kuwa wakiwepo wote wawili bado Tonombe anapata nafasi ya kucheza kwa pamoja, lakini si kukaa nje kutokana na kiwango bora ambacho anaonyesha huko, anazungumzia huko aliko, yani DR Congo pale AS Vita ambako ndiko alipo sasa hivi Zana Oumar Coulibaly baada ya kuachana na Simba na shughuli nyingine kama hizo. Tumepata nafasi kubwa ya wachezaji pamoja na kukaa kutokana na kiwango bora ambacho ameshakwisha kuonyesha Zana Oumar Coulibaly aliyesema hayo. Tonombe anazungumza lugha mbili, Kilingala na Kifaransa. Kwa maana hiyo nimemfahamisha pia vitu vingi kuhusu Simba na uamuzi mengine yake, aliongeza Oumar Coulibaly ambaye kwa muda wa miezi 6 alipokuwa hapa nchini alionekana kufanya mambo mengi ya mzaha uwanjani ikiwemo kukata mauno aliposhangilia bao. Zana Oumar Coulibaly aliambia vyombo vya habari kuwa aliwahi kupokea simu ya kigogo mmoja wa Simba kumuuliza taarifa za Tonombe na vile vile wakamtaka na awalainishie kitu ambacho alikiri kukifanya kwa ufasaha, kwa vile hana bifu yoyote na Simba na ni moja ya timu ambayo binafsi anaipenda, na hata kama ni kurejea binafsi yeye anaweza kufanya hivyo. Kiukweli hapa kwetu AS Vita, Tonombe ni mchezaji mzuri mwenye kiwango kikubwa na kutambua majukumu yake kulingana na eneo ambalo anacheza, ndio maana amekuwa mchezaji wa kikosi cha kwanza. Tonombe ni mzuri kwenye kulinda safu ya ulinzi kama majukumu yake yalivyo, anaweza kuwazuia viungo wasumbufu wa timu pinzani, lakini huwa anahusika katika kuanzisha mashambulizi kwa pasi zake ndefu na fupi kwa washambuliaji. Ni moja kati ya vitu pia ambavyo amejaribu kuviweka bayana Zana Oumar Coulibaly kuhusiana na sifa za Tonombe ambaye ni mchezaji kutokea huko DR Congo anakipiga pale AS Vita, na ni moja kati ya wachezaji pia ambao wameingia kwenye headlines za Bongo Tanzania na kuhusiana na uwezo wake, lakini pia jinsi ambavyo binafsi mambo huenda yakaenda, Simba wanaweza wakampata miongoni mwa wachezaji pia kutoka pale Kinshasa, anakipiga pale AS Vita Club Kinshasa ambako amezaliwa Juni 10 mwaka 1991. Kwa hiyo anaelekea kwenye kutimiza miaka 29 hivi, na baada ya hapo atakuwa kwenye hali nzuri kutoka pale DR Congo, Mukoko Tonombe ambako anacheza kwenye nafasi ya kiungo mkabaji.
Na amekuwa kwenye wakati mzuri sana kuzungumzia hali halisi ya mchezaji huyo mwenyewe, namna ambavyo shughuli inakwenda na mambo yote yalivyo. Ukweli ni kwamba amekuwa kwenye headlines kutokana na uwezo wake binafsi ambao amekwisha kuonesha, na ukubwa wa hicho ambacho kinaendelea sasa hivi ni pamoja na hali halisi ya kile ambacho kimechukua nafasi kwenye vyombo vya habari, ikiwa ni pamoja na kujadili kuhusiana na mchezaji huyo, kumfahamu, lakini pia kujua historia yake kidogo, walau wakati anatua watu wawe na mfahamu kwa uchache. Ni mchezaji ambaye amekuwemo pale katika klabu ya AS Vita kwa muda sasa, na timu yake ya taifa ni Congo, licha ya kwamba anakipiga zake pale AS Vita kwa sasa hivi, na mambo mengine yangali yanaendelea kufuatiliwa kuweza kujua jinsi ambavyo mambo kadhaa wa kadha yalivyo na mengine mbalimbali. Thamani yake inatajwa kuwa ni zaidi ya milioni 800 isiyopungua. Na amecheza timu yake ya taifa. Ni mchezaji ambaye ukweli anatajwa kuwa kwenye rate kubwa, licha ya kwamba umri wake na wenyewe unaonekana pia bado haujakwenda kiasi hicho, licha ya kwamba timu mbalimbali zimeanza kumtupia macho, lakini Simba ni miongoni mwa timu hizo ambazo zimeonyesha nia, dhumuni na dhamira ya kuweza kumsajili katika klabu yao na kuweza kuongeza nguvu katika eneo lao, kwa sababu ilikuwa na tetesi kwamba huenda akarejea James Kotei, lakini sasa anaingia kwenye vita nyingine tena ya kumpata mkongomani huyu Tonombe Mukoko ambaye naye anadaiwa anacheza eneo la kiungo kwa akishirikiana vizuri na Jonas Gerald Mkude mzawa, huenda kikapatikana kitu cha aina fulani ambacho kinaweza kikazungumzwa ama ukasema sasa mambo yamekuwa mukide mukide kwa hakika. Na hali halisi ya kitu ambacho kinaendelea ni kwamba kwa sasa hivi mengi yapo, na kati ya hayo mengi kila mtu anatazama ni kuona ni nani atakayefanya usajili bora kutokana na makubaliano, lakini pia kutokana na unaweza ukasema na yale mapungufu na ripoti ya mwalimu pia inasemaje, kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo mambo kadhaa wa kadha yamewezekana kuwa. Na kwa siku za hivi karibuni pia tuliwezekana kuwa na uwezekano wa wachezaji kutoka nje ya Tanzania wakaanza kuruhusiwa, kwa sababu mataifa mbalimbali pia kutokana na hivi virusi vya corona yalikuwa yamesitisha shughuli mbalimbali ikiwemo za michezo, ikiwemo na pamoja na sisi Tanzania. Licha hivyo ni kwamba usajili wa dirisha kubwa la usajili utafanyika mwezi wa 6, na mwezi wa 6 ndo huo uko njiani. Tuko mwezi wa 5 sasa hivi, Juni inakuja, na mara baada ya kuja maana yake itabidi kuanza kushuhudia na kuona namna na jinsi ambavyo mambo yanakwenda. Na yote hayo ni kwamba kama unafahamu vizuri kuhusiana na Simba wakilitaja ama wakilihitaji jambo lao, mara nyingi wamekuwa wakifanikiwa kutokana na uwekezaji mkubwa ambao wamekuwa wakiuweka ama wakiufanya kwenye maeneo ama eneo lao la team katika kuhakikisha kwamba wanafanya ile build up ya team na kuweza kuongeza kitu katika timu yao kwa kiasi kikubwa. Inawezekana hili likawa moja kati ya jambo sasa ambalo litachukua nafasi na sisi pamoja tukaanza kujadili na kuona namna gani watakavyokuwa wakitambulishwa tofauti na miaka kadhaa ama misimu kadhaa iliyopita. Na alikaririwa pia Senzo Mazingisa akisema kwamba inawezekana hichi ikawa ni kipindi mojawapo ambacho Simba watafanya usajili bora na mzuri zaidi ambao unaweza kuwa wa maana katika kuhakikisha kwamba wanaingia kwenye klabu bingwa barani Afrika wakiwa wako kamili gado, ili kwenda kupambana na klabu ambazo na zenyewe pia zimejipanga vizuri kuweza kuona jinsi na namna ambavyo mambo yanakwenda. Kwa hakika huenda ikawa nzuri zaidi, na hii imekuwa bora sana kwa upande wa namna ambavyo wanapitia ripoti ya mwalimu na jinsi ambavyo wamekuwa wakifanya usajili kuendana na ripoti ambayo Kocha anayeandika Sven ameandika ripoti yake na iko tayari mezani kwenye bodi ya Simba. Kwa nadhani kama ni majadiliano tayari dhahiri wameshakwisha kuyafanya, na ambacho wanahitaji sasa hivi ni kuweza kutengeneza tu mazingira ambayo yataendana na aina ya wachezaji ambao wanawahitaji. Una nafasi ya kuweza kuchangia mchango wako wa maoni kwa kuandika kile ambacho nadhani ni sahihi kwenda na taarifa hii. Mara baada ya hapo mimi nitayasoma, na mara baada ya hapo tutafanyia kazi kuendana na kile ambacho utakuwa umekwisha kuandika. Kama comment binafsi, tembelea ukurasa wangu wa Instagram kwa jina la Kevin Novat. Mara baada ya hapo tutakuwa pamoja kuweza kuona namna gani ya mambo tofauti tofauti yatakavyokuwa na kuweza kushauriana mbalimbali. Unaweza ukatembelea kwenye Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Kevin Novat.